Yibagiriye amarori yiwe ngaha mugwaruka n'ayugwaruka naye abana abavyeyi muze baraba. Tuimbe wimbo wa namba 40 kwa Kiswahili cha Africa ya Kati, na tuimbe wimbo huu kwa kutafakari, na wengine wachukue ma microphone.
Song number 44.
Tuimbe tukitafakari wimbo wote namba 40, ameniweka huru
Number 40.
kweli, na baadaye tutaendelea. Tunaimba wimbo wa 40. Najua wengine wamesimama na wengine wamechoka, lakini kama unasimama usimame, lakini tuchukue microphones. Tuimbe wimbo wa namba 40 Kiswahili cha Africa ya Kati, ameniweka huru kweli. Naimba sasa, haleluya. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya.
Naimba sasa haleluya,
Kwa msalaba
Baba nimepata katika
kutoka katika
nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Kwa minyororo ya Shetani nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nimepata kuacha njia ya mauti, mwendo mpya wokovu wote, twanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
na siku moja na siku moja
Mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Tunashukuru Mungu
We thank the Lord
kuona asubuhi ya leo.
because He's given us this day.
Jana tulikuwa hapa kanisani
Yesterday we were here in church
na tulizungumza neno jema.
and we talked about the word good.
Jema, neno jema.
Good. Being good.
Hapa duniani
In this world,
kuna kunywa na kula na kuwa tajiri.
there is eating, drinking, and also being wealthy.
Hayo ni mambo jema hapa duniani yaliyopo.
These are good things in this world.
Na mambo mengine ukitaja ni mambo mengi.
And you can also count so many things.
Utakutana tukisema neno jema ambalo unalolitafuta,
When you say that you're looking for something good,
lakini wengi watasema mambo mengi mengi tu.
people will say a lot of different things.
Lakini pamoja na hayo,
But with all that,
duniani hakuna jambo jema lililoko.
in this world there's nothing good that is there.
Na mhubiri anasema ya kwamba hakuna jambo jema hapa chini ya jua.
And Ecclesiastes says that there is nothing good under the sun.
Utakutana mtu ambaye angekuwa yuko tajiri wa matajiri,
You'd see that somebody would have been the richest among the rich,
lakini bado anasumbuka sumbuka tu.
but still he is struggling.
Lakini jema liko wapi?
So what is good?
Jema liko kwa Mungu.
The good is with God.
Mtu anayekuwa ni Mkristo wa asili,
If you are a true Christian,
huyo ana kitu chema.
that person has something good.
Kupitia neno la Mungu watu wanapokea uponyaji.
Through the Word of God, people receive healing.
Kupokea neno la Mungu watu wanapokea utajiri.
They receive the Word of God. They also get riches through the Word of God.
Kupitia neno la Mungu watu wanakuwa na uzima wa milele.
The people have everlasting life.
Lakini kwa mambo mengine hapa chini ya jua hatuna uzima wa milele ambao tutaupokea kupitia pesa, ambao tutaupokea kupitia utajiri, lakini uzima wa milele tutaupokea kupitia neno la Mungu.
But other things under this sun, we do not have everlasting life that we receive through money, that we receive through being rich, but everlasting life, we will receive it through the Word of God.
Kwa hiyo Mungu akusaidie uishi katika neno la Mungu,
So may the Lord help you that you may live in the Word of God,
uishi katika kutafakari maneno ya Mungu.
that you live reflecting on the Word of God.
Hapo ndipo unakuwa na uzima.
That is where you get life.
Mambo mengine yanayobakia duniani yote yako chini chini ya neno la Mungu.
Other things will be left in this world, they are still very far down under the Word of God.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Tumetembea tembea katika ulimwengu wa leo, ni mahali pengi tumeenda, lakini neno la Mungu liko juu ya kila jema la hapa duniani.
We have walked around in this world. We have gone to so many places. But the Word of God, it is high above everything else under this world.
Ukumbatie neno la Mungu, tupende sana neno la Mungu, maana kwa neno la Mungu kuna baraka zote.
So hold on to that word. Love the Word of God, because in the Word of God there is all the blessing.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Asubuhi ya leo tutaendelea na mambo mengine, na jambo lingine ambalo kwako litakuwa lizuri ukilipenda.
This morning, we are going to continue, and we will give you a message that will be good to you if you love it.
Tunasoma kitabu cha Esther
We're going to read the book of Esther, chapter 2,
sura 2 na ile mstari wake wa 16 na 17.
from verse 16 through 17.
Na pia tutapita tunaendelea kwa Kutoka
We are also going to read the book of Exodus
na sura 33 na mstari wake wa 13,
33, that last line 13.
na tutaendelea tuone nini tunaweza kujifunza ni nini.
And we are going to learn from it.
Tunasoma katika jina la Yesu. Kitabu cha Esther sura 2 mstari wake wa 16 hadi 17. Hata tungesoma 17 tu peke yake, ni mambo mazuri tu, lakini tusome 16 hadi 17. Na nitaomba wa Kiingereza, Kirundi, wanaweza kuwa wako tayari, hata na Kiswahili wakati mwingine awe tayari. Tunasoma Esther sura 2 16 hadi 17. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Asuero Katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndiyo mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. 17. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Tunaendelea kusoma maneno ya Mungu hapo katika kitabu cha Kutoka 30 na mstari wake wa 13. Kutoka sura ni 33, 33 kwa Kiswahili chetu cha East Africa. Sura yake ya 33 au 33 mstari wa 13 tunasoma: basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate ukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Bwana asifiwe.
Amina.
If you are pleased with me, teach me your way so I may know you and continue to find favor with you. Remember that this nation is your people. Amen.
Amen. Do you read Esther?
Okay. Esther chapter 2, verse 16 and 17. She was taken to King Xerxes in the royal residence in the 10th month, the month of Tebeth, in the 7th year of his reign. Now the king was attracted to Esther more than any other woman, and she won his favor and approval more than any of the other virgins. So he set a royal crown on her head and made her queen instead of Vashti. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Tumesema jana tulijifunza kitu chema.
Yesterday we learned something good.
Tukasema kitu chema.
We talked about something good.
Na kitu chema tukaona kwamba mtu anayejua neno la Mungu, mtu anayekuwa Mkristo wa asili,
And we saw that something good is that that person who knows the word of God, that person who is a true Christian,
huyo ana kitu chema.
that person has something good.
Amekuwa na kitu chema zaidi ya vyema vyote.
He has something good beyond anything else.
Tumesoma habari ya Esther.
We are reading the message of Esther.
Huyu Esther alikuwa aliokoka, alimjua Mungu, alitembea pamoja na Mungu.
Esther, she was born, she was saved. She knew God. She walked together with God.
Imekuwa bahati, imekuwa ni neema, mfalme anatafuta malikia,
So it became favor. It became favor that the king was looking for a new queen.
na walikuwa kama vile desturi, mabinti wote wa nchi wajue kujipamba vizuri, wajue kuweka marangi ya kila samani, wajue kuweka kwa makucha rangi mbalimbali,
And it's like the tradition that the beautiful ladies of the nation, that they be prepared so they know that they know how to look beautiful, so that they may know how to make themselves beautiful,
wajue namna gani watasokota nywele zao zimfurahishe mfalme.
so they know how to make their hair.
Kila kitu walifanya.
So everything they did,
Wanamaliza miezi wako wanajitengeneza tu.
and they took months to prepare themselves.
Lakini huyu Esther ambaye alijua neno la Mungu, ambaye amejua kitu chema, hakushughulika na mambo hayo.
But Esther, who knew the word of God, the one who knew something good, she did not bother with all that.
Alimtumainia Mungu, alitumainia neno jema, aliona neno kitu chema
She waited upon God. She believed, she had faith in the word of God. She knew that
ya kwamba ni kumjua Mungu, ni kujua Mungu.
she knew that something good is to know God, is to know God.
Musa naye hapo kwa Kutoka
Moses, in the book of Exodus,
Ile 33 na mstari wake wa 13, hii imekuwa ni sala ya Musa.
Exodus 33, verse 13. This is the prayer of Moses.
Musa anamwambia Mungu, ikiwa nimepata neema mbele za macho yako,
Moses is telling God that if I've gotten favor in your eyes,
neema ya kukujua,
the grace of knowing you,
neema ya kuongoza wana wa Israeli,
the grace of leading the children of Israel, I pray that I may know you, that I may know you,
ninaomba nikujue, nikujue ili nipate neema mbele za macho yako.
so that I may get favor in your presence.
Mwenye kuwa na neema anamjua Mungu.
That person who has favor, that person knows God.
Mtu aliyeokoka amekuwa na neema.
That person who is born again, that person has favor.
Utakutana mtu aliyeokoka ni mmoja labda kwa watu 50.
You'll find somebody who is born again. Might be one among 50 people.
Unaweza kukutana watu wako wengi tu, lakini unakutana aliyeokoka ni mmoja au wawili tu.
You might find a group of people, but you might find a person who is saved. He just maybe one or two.
Huyu ambaye ameokoka, huyu ambaye amezingatia maneno ya Mungu, amekuwa na neema, amemjua Mungu.
That person who is born again, that who follows the word of God, that person have got favor. He knows God.
Mungu naye lazima atamshughulikia.
And the Lord will take care of him.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Uko wapi?
So where are you?
Labda umeona neno la Mungu kama vile kawaida.
Maybe you've been taking the word of God lightly.
Labda umeona neno la Mungu kwa kuwa ni kama vile mfano tu, lakini umepata neno la Mungu ukakuwa Mkristo.
You just see it as an example. But you have gotten the word of God. And then you become a Christian.
Kuna watu wengine ambao wanatamani wapate neema ya Mungu lakini hawaipati.
There are others. They are who want the favor of the Lord, but they don't get it.
Lakini wewe ambao umepata kuitwa Mkristo wa asili,
You who has been born again Christian,
ukawa na neema ya kuitwa Mkristo wa asili,
and you have the favor of being called a true Christian, the origin of Jesus Christ,
asili ya Yesu Kristo, umekuwa na neema.
you have favor.
Na Mungu anataka kwako uitwe Mkristo wa asili
And the Lord wants that you be a true Christian,
ili uendelee kuwa na neema ya kumjua Mungu.
so that you may continue having God's favor, the favor of knowing God.
Na ukimjua Mungu lazima utafanikisha.
Because when you know God, you be blessed.
Huyu Esther, badala ya kumjua, baada ya kumjua Mungu na kumtumainia Mungu, mfano wa mabinti wote walipita pita,
So Esther, after knowing God and waiting for the Lord, all these beautiful girls passed.
wamejiweka ma ornament ya mbalimbali,
They passed with their ornaments in the presence of the king.
wanaweka marangi kwa miili yao, sijui kwa nywele, mavazi ya kila kitu.
They had beautified themselves in every way.
Wako wanapita mbele ya mfalme, mfalme anawaona tu hivyo hivyo, mfalme anaona hivyo hivyo.
And they're walking in the front of the king, but the king is just looking at them. He's just looking at them.
Lakini wakati yule Esther alipita, sababu amekuwa na neema ya kumjua Mungu, alipopita tu mara moja, mfalme akasema ni huyu, na akampenda.
But when Esther came, because she had favor of knowing God, when she just came, the king said, yes, she is this one. And she loved him.
Sasa neema ni nini?
So what is favor?
Neema ni nini?
What is favor?
Ni kitu ambacho unakwenda kukipata
It is something that you get,
hakikukuwa chako.
which did not belong to you.
Neema ni baraka ya miujiza toka Mungu.
Favor is a blessing of the miracles of God.
Neema
Favor
ni baraka ya Mungu, ya miujiza toka Mungu ambayo wewe umeipokea.
is a blessing from the miracle of God, the one that you could have received.
Kwa hiyo ikiwa wewe ni Mkristo, unachezesha Ukristo wako,
So if you're a true Christian and you're still not very good at your Christianity, you have lost it.
umeanguka. Chukua Ukristo wako utendee kazi na upate neema ya kumjua Mungu.
So hold on to your Christianity that you may serve God, so that you may have the favor of knowing God.
Ukisha kumjua Mungu utafanikisha kwa kila kitu.
Once you know God, you'll be blessed in everything you do.
Mungu akusaidie.
May the Lord help you.
Tusome Mithali sura 3.
Let us read the book of Proverbs chapter 3.
Tusome Mithali sura 3.
Proverbs chapter 3.
Mithali sura 3 na mstari wake wa 32.
And I read Proverbs chapter 3, verse 32 to 34.
Mithali sura 3. Na kama wakimuda atakuwa ataenda.
For the Lord detests the perverse, but takes the upright into his confidence. The Lord curse is on the house of the wicked, but he blesses the home of the righteous. 34. He mocks proud mockers, but shows favor to the humble and oppressed. Amen.
Amen. Tunasoma kwa Kiswahili. Maana mtu mkaidi ni chukizo kwa Bwana, bali siri yake ni pamoja na wanyofu. Laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali huibariki maskani ya wenye haki. 34. Hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tumeona maneno ya Mungu.
We see the word of God.
Maneno ya Mungu yametuambia hivi:
The word of God says
mtu mkaidi
that that evil person
amekuwa nyuma ya neema ya Mungu.
does not get the favor of the Lord.
Mtu ambaye amechezesha neno la Mungu,
That person who does not take the word of God seriously,
huyo amekuwa ni chukizo ya Mungu.
if the Lord hates that person.
Na hiyo ni tatizo mojawapo wa waumini wengi.
And this is one of the problems we have with so many Christians,
Usilichukulie neno la Mungu kama ni kitu cha mzaha.
that you do not take the word of God just like that.
Ukichukulia neno la Mungu kama vile mzaha,
If you take the word of God lightly,
mbele ya Mungu imekuwa ni chukizo.
it becomes a perverse in the presence of the Lord.
Na chukizo ni kitu gani?
And what is perversion?
Ni kitu ambacho hakimfurahishe Mungu.
That is something that does not please God.
Na chukizo tena ni kitu cha kudhihaki ukweli.
And also perversion. It is something that goes against the truth.
Kitu chochote kinachochukiza ukweli
Anything that goes against the truth, it is perversion.
ni chukizo. Ikiwa Mkristo unaendelea kutenda mambo ya dhambi,
If you are Christian, if you continue to commit sins, it is perversion in the presence of God.
ni chukizo mbele ya Mungu. Hiyo ni chukizo kali.
It is evil.
Na maneno ya Mungu yametuambia kwamba mtu mnyofu
And the word of God says that that upright person,
ni pamoja na Bwana siku zote.
he is with the Lord all the days.
Mtu mnyofu amekuwa na neema ya kumjua Mungu.
That upright person, that person has a favor of knowing God.
Na huu mtu mnyofu huyo ni pamoja na Bwana siku zote.
This upright person, he will be with God all his days.
Chagua kumcha Mungu.
So choose to be with God.
Uchague kumcha Mungu.
Choose to pray God.
Maana mambo yote yanayoendelea kuonekana,
Because everything that we see,
hayo ni mambo ya kupita.
those are things that are passing.
Na tena nataka nikwambie kwamba mtu anapokuwa chukizo kwa Mungu,
And I also want to tell you, when you become a perversion to God,
amekuwa ni laana mbele za Mungu.
he is evil. He's evil in the presence of God.
Na laana
And curse, the curse of God,
ya Mungu ni kwa nyumba ya watenda maovu.
it is in the house of the evildoers.
Tuko wote jamani, tunasikilizana kabisa.
Are we together? Are we together?
Tuchague kumfurahia Mungu.
That we choose to please God.
Tuchague kuwa pamoja na Mungu.
We choose to be with God.
Tuchague kuwa wanyofu mbele za Mungu.
We choose to be upright in the presence of God.
Maana tukiwa chukizo neno la Mungu,
Because if you are evil in the presence of God,
tunapingana na uwepo wa Mungu.
we are fighting the power of God.
Na kama sisi tu viumbe vya Mungu,
But since we are creation of God,
hatuwezi kupingana na neno la Mungu.
we cannot fight over the word of God.
Tutembee chini ya neno la Mungu, na Mungu atatuinua, na Mungu atakuwa pamoja nasi, na Mungu atatembea pamoja nasi daima.
So we walk under the word of God, and the Lord will lift us, and the Lord will be with us, and the Lord will walk with us.
Ukiwa umetulichukua neno la Mungu, umechukua jambo njema.
If you have hold the word of God, you have taken something good.
Na ikiwa wewe ni Mkristo wa asili, uwe na upendo wa neno la Mungu usio na unafiki.
And if you are a true Christian, you have the word of God that is truthful.
Ulichukulie ovu lolote kuwa mbali nawe.
You take all evil away from you.
Ukiwa mbali na ovu, unamkaribia Mungu, naye Mungu atakuhifadhi kwa magumu yote.
When you stay away from evil, you come close to God. And the Lord will protect you in everything.
Atakuwa pamoja nawe, pamoja na shida zako atakuwa pamoja nawe, pamoja na magonjwa atakuwa pamoja nawe, pamoja na mahitaji yako yote.
In all your troubles will be with you. Even in your challenges, he will still be with you. Even with illness, he will still be with you. Even in all your needs,
Ujue kumtukuza Mungu, ujue kunyenyekea kwa neno.
you know to praise God. You be humility that you tell your Lord you're here.
Useme mimi Mungu niko hapa, natamani niwe pamoja nawe.
And I pray I be with you.
Mwenye kuwa na neema
That who has favor
na anahitaji kumjua Mungu, na naye Mungu atakujua kwa mahitaji yako yote.
needs to know God, because the Lord will answer you in all your prayers.
Bwana wetu atusaidie.
May the Lord help us.
Mungu akitusaidia, lazima tutakuwa pamoja na naye.
When the Lord helps us, we will be with him.
Ukisoma ile Yuda
When you read the book of Jude,
sura 1 na mstari wa 4,
Jude chapter 1 verse 4,
maneno ya Mungu yanasema hivi ya kwamba kuna watu waliojiingiza kwa siri,
the word of God says that there are people who have come into secretly.
watu waliojiingiza kwa siri,
People who have come in secretly.
walioandikwa zamani wamejiingiza kwa siri, wakasema sisi tunamcha Bwana.
It was written that there are people who got themselves in. And they came saying that we also worship the Lord.
Ukipenda utapasoma na soma pale kwa Kiingereza.
Let me read Jude chapter 1 verse 4. It says, for certain individuals whose condemnation was written about long ago have secretly slipped among you. They are ungodly people who pervert the grace of our God into a license of immorality and deny Jesus Christ, our only sovereign and Lord.
Kuna watu wanajiingiza ndani.
There are some people who are secretly coming in.
Kuna watu walijiona kwa Kirundi. Mlipaona, soma pale.
Aravuga ngo kuko hariho bamwe babajemo binyegeteza, bandikiwe kera gucirwa kw'iryo teka, batubaha Imana, bahindura ubuntu bw'Imana yacu isoni nke, bakihakana Yesu Kristo niwe wenyene databuja n'umwami wacu.
Ego. Ego.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Nafikiri mlisikia. Hakuna mwingine wa Kiswahili aliona some. Mambo ya Kiswahili inasema. Inasemaje? Inasema kwamba kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, mafikiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola. Hakuna cha mtu mwingine isipokuwa yeye na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana tusaidie katika hali ya kanisa.
May the Lord help. In the church,
Katika hali ya kanisa kuna watu walijiingiza ndani,
in the church, there are some people who came in.
na hawa walijiingiza ndani wako hapo ni kwa ajili ya kumkana Yesu Kristo,
And these people who came in, and they are here to deny Jesus Christ.
na hakuna mtu mwingine aliyetuokoa, aliyetuumba isipokuwa ni kupitia neno la Bwana.
And there is no other being who has saved us, the one who created us, other than through the word of God.
Ukiona mtu anachukia neno la Bwana,
When you see somebody who doesn't deny the word of God, tell him, leave me alone.
umwambie niondokee ndugu yangu, najua wewe umejiingiza kwa siri, na kila mtu atauchukua mzigo wake peke yake.
You have come secretly, and everybody will take his own cross.
Kwa hiyo ndugu, okoka, okoka, uwe Mkristo wa asili ya Yesu Kristo.
So I'm asking you to be saved so that you may be a true Christian follower of Christ Jesus.
Ukiwa Mkristo wa asili ya Yesu Kristo, neema ya Bwana ikija kwako, yale unayoyaona
If you're a true Christian of Jesus Christ, when the favor of the Lord comes to you, That which you see difficult to you, He will make it easy for you.
Bwana atayafanya kuwa rahisi. Si njia rahisi kwenda na Yesu. Si ndio tunaimba? La, la, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongozwa safari mazito huyarahisisha.
That it is not easy to walk with Jesus, to walk with Christ.
Ikiwa umemjua Yesu,
When you know Jesus Christ,
ya
amen,
hakuna jambo ngumu.
there is nothing impossible.
Na ukimjua Yesu umepewa neema ambayo watu wengine hawana.
When you know Jesus, you have gotten that favor that other people do not have.
Hao manafiki, hao wanaojiingiza, wanajiingiza wakunyang'anya neema uliyopewa na Mungu.
These false people, these people who bring themselves, these who are bringing themselves in, that they may deny you that favor.
Na Mungu yuko pamoja nawe ndugu yangu, ujitie moyo.
But God is with you. Please stay firm.
Hata baba na mama wakukatae, hata ndugu jamaa wakukatae, rafiki yako mwema ni Yesu Kristo anayekuongoza, anayekuahidia uzima wa milele, si mwanadamu mwingine, ni yeye peke yake Yesu Kristo.
Even if your parents refuse you, even if your friends reject you, your best friend is Jesus Christ, the one who leads you, the one who promises you everlasting life. It is not a human being. It is only Jesus Christ.
Huyo ndiye anakupatia uzima wa milele.
He is the one who gives you everlasting life.
Kwa hiyo amua
Choose
kuambatana pamoja na neno la Mungu, maana kupitia neno la Mungu tunao uzima wa milele.
that you may walk with the Word of God. Because when you walk with the Word of God, you receive everlasting life.
Tumalizie kusoma Wagalatia sura 2.
We finish by reading the book of Galatians chapter 2.
Wagalatia sura 2.
Galatians chapter 2.
Wagalatia sura 2 na mstari wake wa 13 hadi 16.
Galatians chapter 2, verse 13 to 16. And I read in the name of Jesus. The other Jews joined him in his hypocrisy, so that by the hypocrisy even Barnabas was led astray. 14. When I saw that they were not acting in line with the truth of the gospel, I said to Cephas in front of them all, "You are a Jew, yet you live like a Gentile and not like a Jew. How is it then that you force Gentiles to follow Jewish customs?" 15. We who are Jews by birth and not sinful Gentiles know that a person is not justified by the works of the law, but by faith in Jesus Christ. So we too have put our faith in Christ Jesus, that we may be justified by faith and in Christ and not by the works of the law, because by the works of the law no one will be justified. Amen.
Amen. Wabonye ukirudi enda hasome.
Abigalatiya 2 ku murongo wa 13 kugeza 16, amajambo y'Imana aravuga ngo: kandi n'abandi Bayuda bahumbana nawe bitaye ko na Barunaba atwarwa n'ubwo buhumvyi bwabo. Ariko mbonye badaca mu nzira igororotse nk'uko ukuri k'ubutumwa bwiza kuri, mbaririra Kefa imbere ya bose nti: ko wewe witondera ingeso z'abanyamahanga